Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa mvumanyuki. Kama unavyoona, huu ndo mti ambao unaitwa mvumanyuki au mkatakesi. Ndio hapa, ila hata katika maduka ya dawa za asili mkatakesi unakuwa unapatikana. Ukienda tu kuambia nahitaji dawa inaitwa mkatakesi, wanakupa. Kama unavyoona katika video, kama itakusumbua basi unaweza ukatoa maoni hapo nikakupa namba ya WhatsApp, ukanicheki WhatsApp nikakutumia picha mbalimbali. Au unaweza ukaenda katika ukurasa au sehemu iliyoandikwa about, kuna namba utaichukua utaisave. Nitakutumia picha tofauti tofauti, lengo uweze kujua na uweze kutumia kama nitavyoelekeza. Na faida namba moja ya mmea huu wa mkatakesi, kama unavyolisikia ile jina lake au mvumanyuki, unakuwa mnyuki unavumia vumia hapa juu, ni dawa mujarabu ya kuua kesi au ya kuzima kesi. Naam, katika kipengele cha kuzima kesi, unachotakiwa uyapulule majani yake hayo. Ukishapulula akishatimia, ukishapulula majani yake hayo utayaanika. Ukishayaanika yatakauka, utayatwanga. Ukishayatwanga ndio utatumia katika shughuli zote za kuzima kesi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kufanya, ukishayaanika, akishakauka, ukishatoa unga wake, utakoka moto, utatia kwenye kitezo. Ukishatia kwenye kitezo, then utatumia kuchoma kwa manuizo husika na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia, mwili wako uwe fresh, na maanisha usiwe na nuksi mikosi. Kama mwili utakuwa na nuksi mikosi, dawa hizi zinakuwa zinafeli. Lakini mwili ukiwa fresh, basi unatumia na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na utumiaji, kuchoma kwanza, unaweza ukachoma muda wote kwa kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Utaichota kidogo, utaanza kutaja majina yako kwamba mimi fulani bin fulani, ni na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mkata kesi, ni dawa ya kuua kesi, kuzima kesi, na mimi nakutumia mti wewe kwa lengo la kuzima kesi hii. Nataka kesi isiendelee, izimike, izimike, basi na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini kuna kesi zingine zinakuwa bado hazijafika katika uongozi, kusema labda kufika mahakamani, zinakuwa hazijafika, na zingine zinakuwa hazijafika, yani hazijafika hata yani sehemu hata kwa mwenyekiti utakuta haijafika, yani zaidi ipo mtaani tu. Saa nyingine kakwambia mimi nitakushtaki, vitu kama hivyo, mmegombana tu afu anakwambia mimi nitakushtaki, lazima nikushtaki. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza tu ukakimbilia muda huo ukaenda kununua hii dawa, basi hapo hamna cha kesi, hamna cha nini, ila yafahamu tu majina yake huyo atakayekushtaki, yafahamu majina yake tu, utatumia, utaanza kunani mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii kama nilivyoelekeza, unalompokeza kama nilivyoelekeza, utaanza kutaja jina lako, afu mbele utataja jina la huyo mtu na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini kuna kesi zingine utakuta ishafika mahakamani na zina mashahidi. Kwa hiyo hao wengine wote inabidi uyafahamu majina yao. Ukishafahamu majina yao unaitumia na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo hata kama unalifahamu jina hata na la hakimu unalitumia, basi unakuwa unamshawishi anakuwa katika upande wako na kukutetea zaidi. Wale wengine utashangaa tu wanajikanyaga kanyaga tu wenyewe maneno na vitu kama hivyo. Pia vile vile mvumanyuki huo ni dawa ya mapenzi. Katika masuala yote ya mapenzi unaweza ukatumia dawa hizo kwa lengo la kumrudisha mpenzi, kumvuta aliye mbali, unaweza ukatumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Kitu kikubwa cha kuzingatia ni manuizo tu. Manuizo ndo kitu cha muhimu. Hapo utaanza tu kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mvumanyuki ni mvuto wa mapenzi, nami nakutumia ndio wewe kwa lengo la kumvuta fulani bin fulani avutike, anipende, shawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi tu popote alipo. Basi unaweza ukafanya hivyo na ukafanikiwa 100%. Basi hizo ndo nguvu na maajabu ya mmea huu. Kwa hiyo hata kama kuna mwanamke mfano unamtaka, alafu yeye anakuwa mtu wa kuzungusha zungusha, ukilifahamu jina lake tu unaweza ukatumia na mambo yakawa mazuri. Unachoma muda wote tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile huu mti jina lingine inaitwa mvumanyuki. Maana yake mti huu unaweza ukatumia kama mvuto wa kuvuma, yaani mambo yako yanakuwa yanakunyokea, utatumia tu kama mvuto. Yani kwa unaweza ukatumia tu katika kuchoma kwa manuizo husika na mambo yako yakakunyokea Endapo tu mwili wako utakuwa fresh au una nuksi mikosi, vifungo, vitu vya kishirikina, unaweza kutumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Pia vile vile unaweza ukatumia mvuto huo kwa wale wenye certificate ambao wanataka kupata kazi, wana apply sehemu tofauti tofauti, lakini utakuta wao watu wa kusindikiza wenzao, unaweza ukautumia huo. Upendo kazini, unaweza ukautumia huo kama unataka kupendwa. Kupandishwa cheo, katika kupandishwa cheo sasa unabidi uyapate majina ya bosi. Pata majina ya bosi ndio unafanya hiyo kazi hiyo, unaifanya hiyo, mambo yanakuwa mazuri zaidi ya vitu kama hivyo. Kusikilizwa, kuzima ugomvi katika ndoa, kukidhiwa haja, yani na shughuli zote za kimapenzi, mmea huu unakuwa unaingia nafanya na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile faida nyingine ya mmea huu ni mvuto mkubwa sana wa biashara kwa wale ambao wana biashara zao, lakini utakuta wateja wanakuja kujivutavuta, wanataka uongeze, kwa sababu sasa hivi biashara kuna asilimia kibao kwamba watu sasa hivi wanakuwa wanatembea tembea, kwa sababu kuna masuala ya chuma ulete na vile vile wateja, kwa watu wanakuwa wanazunguka zunguka kwa wataalamu, kwa mashehe, kwa maaskofu, kwa lengo tu la kutaka biashara zao wauze kwa wingi. Kwa hiyo majani yake hayo ukishatoa unga tu utatumia tu kuchoma kwa manuizo husika. Katika kuchoma unaweza ukachomea sehemu yoyote, iwe polini, iwe nyumbani, popote tu. Utachoma tu kwa manuizo husika kwamba mimi fulani, mimi ni fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa wewe ya mvumanyuki au mkatakesi. Mwenyezi Mungu akumpa mti wewe kwa lengo kutatua shida zetu kaza wa kaza. Na mimi leo nakutumia, nahitaji wateja waje kutoka sehemu kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata kuanzia sasa, waweze kuja makundi kwa makundi, vitu kama hivyo unaweza ukafanya huku muda huo unaiachia dawa mdogo mdogo hivi, na mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kila kitu lazima utaje Mwenyezi Mungu Muumba. Au mashetani lazima wanataka kufanya kitu lazima wataje Mwenyezi Mungu Muumba. Freemason, yani masuala yote lazima wataje Mwenyezi Mungu Muumba. Ya, kwa sababu yeye ndo kama kwenye nyumba, manake sisi ni wapangaji, yeye ndo mwenye nyumba. Wengine wanaweza kauliza, je, unachomea sehemu gani? Kuhusu kuchomea, unachomea sehemu yoyote tu. Unaweza ukachomea porini, ndani, sehemu ya biashara, popote tu unaweza ukachomea dawa hii na mambo yakawa mazuri zaidi. Na katika kipengele cha biashara panatoka, naenda katika kipengele ambacho cha mwisho ambacho watu wanaweza labda wakakipenda zaidi au pia vile vile faida ya mwisho ya mmea huu wa mkatakesi au mvumanyuki ni dawa mujarabu ya mvuto wa samaki. Kwa hiyo katika mvuto wa samaki hususan kwa wale wavuvi, hususan uvuvi wa ndoano, wavuvi wa nyavu, yani kijiti chake kwa kama unakikata unakifungia kama katika wavu au unakifungia kwenye ndoano yako, unaenda kuvua, unakuwa unapata wengi zaidi kuliko mwezio. Kwa hiyo vitu kama hivyo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile unaweza ukachanganya na kizizi kinachoitwa cha mlipu, ukavifungia pamoja na mambo yakawa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na ameshawasaidia watu wengi sana. Na kama wewe ni mvuvi au ndugu yako mvuvi, unaweza ukamwambia na akachukua akatumia, na matokeo yake akayaona ya 100%. Na ila sehemu zingine zinakuwa sehemu za mashetani, utakuta samaki hawapatikani kwa sababu ya mashetani, ambayo inakuwa mifugo yani ya mashetani ya kinyamkela. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa unatumia bange kwa lengo wa kuwafukuza na viumbe hao kuwaacha watembee wenyewe. Kwa hiyo katika masuala ya mitego, kama unatega mitego ya kanga au vipi, kwa hiyo unakuwa unaichoma ile kwa kuifukisha ile sehemu ile. Kwa hiyo akifika eneo lile pale, wale viumbe wanatembea wenyewe kama wenyewe, mashetani wanakuwa wanakimbia, unakuwa unawapata ya vitu kama hivyo. Muda mwingine unatumia katika njia za uombaji, katika unapanda katika kichuguu, unakuwa na maubani, unakuwa na choma choma nini, Basi utakuta mambo yanakuwa mazuri zaidi, unawapata wawili watatu, kwa hiyo wao wenyewe tu wanakuwa wanakuachia vitu kama hivyo. Pia vile vile unaweza ukatumia huu kama dawa ya chembe, twanga twanga, kunywa bila kuchanja tena.